Hujambo mpenzi mtazamaji, na karibu katika kipindi chetu cha Neno la Neema. Kwa majina yangu ni Bishop Michael Wanderi kutoka kanisa la Christian Foundation Fellowship hapa mjini Kiambu ama CFF Kiambu Town. Ninakuletea hili neno ambalo linaweza likajenga maisha yako, likakuweka katika msingi ulio bora, msingi wa imani. Ninakuletea hili neno ambalo limeandikwa kwenye kile kitabu cha Isaiah chapter 55 and verses 11, ya kwamba kila neno ambalo Mungu amelituma haliwezi likamrudia bure, lazima litimize wajibu wake. Every word that proceeds from the mouth of the Lord must accomplish its purpose. It can't go back to him void. Ninaomba katika jina la Yesu Kristo, hili neno ambalo Mungu amenipatia kupitia kwa Roho wake Mtakatifu litatimiza wajibu wake katika maisha yako. Kama hili neno ni la kukuponya, ninaomba ya kwamba Mungu akakuponye katika jina la Yesu Kristo. Kama hili neno ambalo Mungu amenipatia ni la kufanya maisha yako yadhibitike, ninaomba katika jina la Yesu Kristo that your life will be established forever in the mighty name of Jesus Christ. Kama hili neno ambalo Mungu amenipatia ni la kufanya familia yako ikaweze kusimama wima, basi ombi langu ni ya kwamba itaweza kusimama. Labda kuna mtu ambaye umenitazama siku hii ya leo, na hili neno ambalo nimepatiwa na Bwana ni la kukomboa maisha yako ambayo umekuwa under attack, attack kutoka kwa upande wa wanadamu, attacks kutoka kwa evil. Ningetaka niseme ya kwamba hili neno basi likakukomboe katika jina la Yesu Kristo. Haliwezi likamrudia Mungu bure, kwa sababu already limetoka kinywani cha Bwana, na hili neno linaomba ya kwamba ukaweze kulipokea. Nataka nikuletee neno kwenye kile kitabu cha Ezekiel chapter 37 from verses 1. Hili ni neno ambalo umelisikia kwa wakati mrefu, lakini ningetaka kuomba ya kwamba ufungue moyo wako, ufungue spirit yako ili Mungu akaweze kukubariki. Neno la Bwana linasema ya kwamba na mkono wa Bwana ulikuwa juu ya maisha yangu. Na neno la Bwana linasema ya kwamba mkono wa Bwana ulikuwa juu ya kichwa changu, na Roho wa Bwana akanishukua na akanipeleka katikati ya bonde. Nikatazama, nikaona ya kwamba mahali pale katika lile bonde lilikuwa limejaa mifupa mikavu, na mifupa mikavu sana. Neno la Bwana linasema katika mstari wa 3 ya kwamba nikasikia sauti ikiniuliza hili swali, je, mwana wa Adamu, hii mifupa inaweza ikaishi tena? Inaweza ikawa uhai tena? Na basi nikasema ya kwamba ni wewe tu Mungu unajua. Niko hapa nikuletee hili neno kwa sababu watu wengi kuna maswali ambao wanasikia lakini hayana jawabu. Watu wengi kuna maswali ambao wameulizwa na pia hayana jawabu. Watu wengi kuna mambo ambao wanaoyapitia ambayo hayana suluhisho. Na mtu anasema ya kwamba haya labda Mungu akajue haya. Ni mambo mazito, kwa sababu lile lilikuwa ni swali nzito sana, ya kwamba Ezekieli, mkono wa Bwana uko juu ya maisha yake, Roho wa Bwana amemchukua amempeleka katikati ya bonde ambalo limejaa mifupa ya wanadamu, mifupa ya watoto, mifupa ya wazee, mifupa ya wamama. Ilikuwa mikavu tena imeachana, alafu mikavu sana. Nikuseme ya kwamba ile mifupa ilikuwa pale kwa miaka nyingi sana. Mstari wa 3, Ezekiel chapter 37 and verses 3. Basi Ezekieli akasikia swali, Mungu akamuuliza swali ya kwamba je, mwana wa Adamu, mifupa hii inaweza ikaishi tena? Yeye akasema sijui, siwezi nikasema, labda wewe Mungu unaweza ukajua. Kwa sababu aliona kwa macho yake lile ni jambo ambalo ni nzito sana. Aliona kwa maisha yake lile ni jambo ambalo hawezi akawa na jawabu. Labda ninaongea na mtu siku ya leo na kuna maswali mengi ambayo umekuwa ukijiuliza. Unajiuliza ya kwamba je, kweli maisha yangu yatachukua mwelekeo? Na hakuna mtu wa kukujibu lile swali. Labda maisha yako hata kama haujawahi uliza mtu, unauliza je, kwani mimi Mungu hakujua niko katika dunia hii? Mbona mimi ninateseka hii? Mbona niyapitie haya ambayo ni mazito hii? Na labda hakuna mtu wa kujibu lile swali. Labda wewe unafurahia maisha, ukiangalia maisha ya watu wengine yanaendelea vizuri, lakini maisha yako ni maisha ambayo yamejaa mateso. Maisha yako ni maisha ambayo yamejaa majaribu. Majaribu ni kama moto ambao umeyapitia. Na pia unajiuliza maswali, je, kwani maisha yangu, kwani nani aliyeniloga? Na hakuna mtu wa kujibu lile swali. Nataka niseme hivi, in life kuna wakati wa unafika mtu anajiuliza maswali mengi sana ambayo hayana majibu, ambao labda wewe mwenyewe ukaseme Mungu ndiye anajua peke yake. In this life, labda wewe unasikia siku ya leo, ulikuwa umeolewa, ulifurahia nyumba yako kwa miaka 15, kwa miaka 7, wengine kwa miaka 20. Right now umevutana kesini kwa sababu ya divorce. Mpaka unauliza ya kwamba je, Bwana, kweli mimi sikujua maisha yangu. Ni jambo gani hili ambalo limetendeka? Labda umeenda katika miaka 50 na katika mwaka wa 50 ndio sasa umedivorce. Unauliza ya kwamba je, ilikuwa kweli nipitie katika hii barabara? Ilikuwa kweli nipitie katika hii njia? Labda imekuwa ni swali kubwa ambalo unajiuliza. Ombi langu ni ya kwamba Mungu anaenda kukujibu, kwa sababu lile swali ambalo halina jawabu, hilo jambo ambalo halina suluhisho, basi Mungu ayaweza yote, aweza kujibu. Na basi Ezekiel akajawa hekima, akamwambia ya kwamba ni wewe tu Bwana ambao unaweza ukajibu. Mimi sijui kama hii mifupa inaweza ikaishi tena. Mimi sijui kama hii mifupa inaweza ikaishi tena. Ni wewe tu Bwana unajua. Nasema hivi kwa sababu kuna mtu ambaye umenitazama, na labda saa hii mifupa mikavu ambayo unauliza kama inaweza ikaishi ni watoto wako ambao walichukua mwelekeo wa kunywa pombe, ambao wameshikwa na madawa ya kulevya. Ni watoto wako ambao wamekusubua mpaka unasikia kama ungekuwa na mabawa ungeondoka katika dunia hii, ungeruka ukaishi bali mahali ambapo hauwaoni. Labda ni wale unauliza ya kwamba maisha yao yatachukua mwelekeo. Labda ninaongea na mtu ambao vijana wako wameenda miaka 50, wameenda miaka 48, wameenda miaka 47, hawajaoa. Unauliza ya kwamba nani alilaani huyu kijana wangu? Ni jambo gani ambalo lililomtendekea huyu kijana wangu? Labda imekuwa ni ombi lako ya kwamba msichana wako akapate kazi, ambao amehitimu katika shahada za kila aina, lakini unakuta ya kwamba ako nyumbani sasa miaka 6, haujui ufanye namna gani. Amejaribu kuenda interview moja baada ya ingine, ameenda interview zote ambazo ameitwa. Basi unauliza ya kwamba what happened to the life of my daughter, ya kwamba yeye amehitimu lakini kazi ndio hakuna. Labda unajiuliza swali ambalo halina jawabu. I want to tell you this day in the mighty name of Jesus Christ that the Lord Almighty God is answering to every question. In the mighty name of Jesus Christ. He is the solution in the name of Jesus to every challenge that you are going through. Hilo swali ambao watu wenu wanauliza, je, huyu ambaye ameolewa mahali hapa miaka yote hajapata mtoto? Miaka yote tulidhania mwaka wa kwanza atapata mtoto, mwaka wa pili, saa hii ni zaidi ya miaka 15 katika kuolewa, lakini hujapata mtoto. Na watu wako na maswali mengi juu ya maisha yako. Basi ningetaka niseme Mungu anaenda kujibu, kwa sababu Mungu anaenda kufungua tumbo lako ukaweze kupata mtoto, ili wale ambao wameuliza maswali mengi ikawa jawabu kutoka kwa Mungu katika jina la Yesu Kristo. Ninakuletea hili neno kwa sababu ni watu wengi sana ambao wanajiuliza maswali, labda hata wakati ambao umepita for the last 2 years ambao tumekuwa na challenge kubwa ya magonjwa ya COVID. Labda biashara yako ilirudi chini, maisha yako yakarudi chini, maisha ya fedha, na labda saa hii hata kuanza tena umeshindwa kuanza, na unauliza ya kwamba surely mimi lazima ningepitia katika hili jambo, mimi lazima ningepitia katika kufutwa kazi, kwa sababu ya ile miaka ambayo imekuwa ni mizito sana, na labda hakuna jawabu. Ningetaka nikuombee katika jina la Yesu, kwa sababu wewe ni mtu mmoja ambao Mungu anapatia mwanzo mpya in this life. Mungu anakupatia mwanzo mpya katika jina la Yesu Kristo. Leo Mungu amenituma niongelee watu wale wote ambao wako na maswali ambao hawajajibiwa. Uko na maswali mengi ambao unajua ya kwamba your father cannot answer to your questions. Unako maswali ambao unasema ya kwamba not even my mother. My mother cannot answer to my questions. Not even my pastor. Pastor wangu ana jawabu ya mambo ambayo ninayoyapitia, lakini Mungu ako na jawabu. Niko hapa kuinua maisha yako, niko hapa kuinua moyo wako ya kwamba Mungu yuko na jawabu, jawabu ya lile jambo ambalo unalolipitia katika jina la Yesu Kristo. Ninaomba uwezo wa Mungu ukawe juu ya maisha yako. Wewe ambao umenitazama siku hii ya leo, maisha yako yanachukua mwelekeo mpya, kwa sababu sasa nimekuondoa kwa watu ambao wewe ulidhania wataweza kujibu maswali yako. Nataka nikuambie, labda hata serikali haina jawabu la maswali ambayo unaojiuliza. Nasema ya kwamba serikali itanipigania. Labda hata kotini ambao umezunguka kesi kotini, umezunguka sasa, huu ni mwaka wa 26, umezunguka kotini miaka yako yote, utajiri wako wote umeisha, pesa zako zote zimeisha na hauna jawabu. Unauliza ya kwamba je, mimi nani atakaye nijibu? Hii kesi itaisha lini? Ningetaka nikwambie ya kwamba Jehova Mungu ana uwezo. Jehova Mungu ana uwezo wa kukutetea, ana uwezo wa kufanya ifike mwisho ile kesi katika jina la Yesu Kristo. Naongea na mtu ambaye amefungwa jela na si jambo ambalo ulilolifanya, mpaka ndani yako unajiulizanga every time ya kwamba ni nani niliyemkosea, nani niliyemkosea, jambo hili ambalo limenisukuma.
Nimesukumwa mpaka nimefungiwa ndani na sikutenda hili jambo. Unaangalia maisha, unaona ya kwamba haikukupeleka vile ambavyo ulivyofikiria. Niko na neno leo, siku ya leo, ya kwamba Mungu yuko na jawabu katika maisha yako. In the mighty name of Jesus Christ. I want to pray for you in the mighty name of Jesus. Nataka nikuombee kwa sababu hata Ezekieli aliambiwa, basi ni kama mimi Mungu niko na jawabu. Akaambiwa tabiri juu ya mifupa hiyo mikavu. Ambie ile mifupa mikavu inaenda kupata nyama. Inaenda kupata nyama. Ambie hiyo mifupa mikavu, gozi inaenda, mishipa inaenda kuwa, gozi inaenda kuifunika. Alafu pembe zote nne za dunia hii upepo utakuja na utaingiza pata uhai tena, na watasimama wakiwa jeshi kubwa. Hivyo ndivyo Ezekiel aliambiwa, tabiri. Mungu ameniweka hapa kama nabii wako, nikutabirie ya kwamba hata kama umefika mahali ambapo hakuna njia na ukuta uko mahali pale, basi nimekuletea Mungu ambaye utayarisha njia mahali ambapo hakuna mapito. Labda siku hii ya leo uko chini sana kwenye mafumbi, basi nimekuletea Mungu ambaye anainua watu kutoka mafumbini, anafanya wakae pamoja na wafalme. Nataka nikuombee katika jina la Yesu Kristo. Baba, katika jina la Yesu Kristo, ninaombea mtazamaji in the mighty name of Jesus. Na ninaomba kuanzia siku ya leo Bwana ukaingilie kati. Kuna wengi ambao nimenena juu yao wanajiuliza maswali. Naomba ya kwamba Bwana ukawajibu katika jina la Yesu. Ninaomba ya kwamba Mungu ukaweze Bwana kuleta suluhisho mahali hapa ambao Bwana kuna challenge chungu mzima katika jina la Yesu Kristo. Naombea huyu kijana siku ya leo ambaye ametamak for a long time, ya kwamba Mungu naenda kufungua njia katika jina la Yesu Kristo. Naombea juu ya huyu mtu mzee mmoja ambao kipawa chake kililetwa chini, sasa kile kipawa kikainuke tena katika jina la Yesu Kristo. Naombea huyu mama ambaye biashara yake ilienda chini katika jina la Yesu Kristo, ninaomba akaanze kuinuka mara tena. Naomba katika jina la Yesu Kristo kwa sababu ya huyu mzazi ambaye amelia na kujiuliza maswali juu ya vijana wake ambao wamefungwa hawawezi wakaendelea mbele. Ninaomba katika jina la Yesu Kristo utamjibu siku hii ya leo kwa njia ya kufungua vijana wake katika jina la Yesu Kristo. Na ninaomba ya kwamba sasa wakafunguke, wakaolewe, wengine wakaoe katika jina la Yesu Kristo. Vijana wasichana wakaolewe, vijana wavulana wakaoe katika jina la Yesu Kristo. Ninaomba kuanzia siku ya leo, kama vile ambavyo Daudi alivyosema ya kwamba katika uwezo na kwa uwezo wa Bwana tutaruka maukuta na tutatenda maajabu. Ninaomba katika jina la Yesu Kristo ikatendeke hivyo katika jina la Yesu Kristo. Naombea huyu kijana favor in the mighty name of Jesus Christ, akakubalike sasa katika jina la Yesu Kristo. Naomba neema na kibali juu ya kila mmoja ambao umenitazama in the name of Jesus Christ. Mungu akaweze kukubariki, neema ya Bwana ikaweze kuwa juu ya maisha yako. Ninaenda kuombea wale wote ambao ni wagonjwa, na pia nitaombea watu wale wote ambao wanaojitolea zaka zao. Wengine wanajitolea sadaka zao, wengine wanalipa fungu lao la kumi. Na ningetaka niseme sadaka ya siku ya leo ni ya wewe kuweza kujibiwa mambo ambayo kwa wakati mrefu yamekaa kama maswali katika maisha yako. Jambo ambalo unajua ya kwamba hili linahitaji Bwana. Wakati mwingine tunamwendea Bwana na sadaka zetu. Tunaweza tukamwendea Bwana na sadaka zetu na dhabihu zetu. Tunamwambia Bwana, nimekuja mbele zako, sijawahi fanya hili jambo tena, lakini nimekuja kujitolea dhabihu, nimekuja kulipa fungu la kumi, ili Mungu wa Israeli uingilie kati ya biashara yangu, kati ya maisha yangu ambayo yamerudi chini. Naongea na mtu ambaye ulikuwa na utajiri mwingi, lakini ule utajiri ukaondoka. Basi uko na nafasi through your offerings and through your tithes, through your sacrifices in the mighty name of Jesus Christ. Ninaongea na mtu ambaye you have stagnated for a long time in your financial life. Then the Lord Almighty God is giving you a chance and an opportunity today to petition Him through your offerings, through your sacrifices, in the mighty name of Jesus Christ. Na kumwambia ya kwamba Bwana, nimestagnate for a long time. Hii spirit ya stagnation imenifunga kwa wakati mrefu. Sasa ni wakati nimekupatia wa kujitolea zaka zako na fungu lako la kumi, na Mungu atakubariki. Mimi nitakuombea ya kwamba mikono yako ikafanikiwe. Wengi ambao unanitazama, kwa sababu maisha yako yamekuwa chini, umeangalia na ukasema ya kwamba sifurahii maisha yangu kwa sababu sijafanikiwa katika jambo lolote lile ambalo nimelifanya. Nimezunguka nikifanya biashara mpaka nchi za nje na nimerudi nikiwa sina kitu. Nimeenda kufanya biashara katika kaunti fulani, nimerudi nikiwa sina kitu. Lakini siku hii ya leo Mungu anakupatia kibali kipya cha kuinuka tena.
Katika jina la Yesu Kristo. Kuna nambari ambazo nimekuwekea mahali pale uweze kujitolea. Nimeweka my till number mahali pale, nimekuwekea my phone number, M-Pesa number. Nitakuombea kwa majina yako. Mungu akakuinue, Mungu akakumbuke familia yako. Labda wengine wanajitolea kwa sababu ya watoto wao. Labda unasema ya kwamba mimi ni watoto wangu ninawasimamia mbele za Bwana kupitia kwa hizi sadaka. Labda wengine ni biashara zao. Labda wengine ni kwa sababu ya kazi ambayo hainuki. Labda wengine unataka kusema ya kwamba you want to progress in this life. Remember ya kwamba imeandikwa in the book of Deuteronomy chapter 8 and verses 8. Remember the Lord God, for it is him who gives you the ability and power to make wealth. That is what the Bible says. And so confirms the covenant he swore to our forefathers. That is what the Bible says. Ya kwamba there is a covenant of wealth. But you must remember the Lord in this way, giving and paying your 10%, giving your offerings. Kumbuka ya kwamba hatujapewa ule uwezo sisi, uwezo wa kuweza kufanya bidii sana ili tukafaulu. Hapana. Wakati mwingine inakuwa tu ni kibali. Mungu anasema ya kwamba huyu akainuke, huyu akainuke. Naomba siku ya leo kukutamkia ya kwamba uende ukafanikiwe. Uwezo wa Mungu ukawe juu ya maisha yako. Baba, katika jina la Yesu Kristo, naombea watu wako wote ambao wanaolipa fungu la kumi. Naombea watu wako wote ambao wanaojitolea sadaka zao. Naomba Mungu wa Israeli Bwana ukawafanikishe. Kazi ya mikono yao Bwana ikafanikiwe. Katika jina la Yesu Kristo. Ninaomba uwezo wako Bwana ukawe juu ya maisha yao. In the mighty name of Jesus Christ. Na kama vile sadaka ya Abeli ilikubalika, ninaomba Bwana yao ikakubalike katika jina la Yesu Kristo. Na ninaomba kuanzia siku ya leo kazi ya mikono yao ikainuke, jamii zao zikainuke, ukaingilie kati kwa ajili ya watoto wao katika jina la Yesu Kristo. Kakomboe wengine ambao wamenenewa negative words, wengine wamenenewa verbal curses. Kawakumbuke katika jina la Yesu Kristo, ambao Mungu wa Israeli Bwana, they are suffering from generational curses in the mighty name of Jesus Christ. And I pray, dear Lord Almighty Jehovah Father, that Psalms 23 will be their portion. The Lord is my shepherd, I shall not be in want. In the name of Jesus Christ. That spirit of want, I break it today in the name of Jesus Christ. And I declare spirit of abundance upon your life, spirit of sufficiency in the mighty name of Jesus Christ upon your life, in the name of Jesus Christ. And I prophesy over your life. You'll never remain beneath. You'll not be below. In the mighty name of Jesus. I declare this day and prophesy. You'll be above in the mighty name of Jesus Christ. You'll be above from today in the mighty name of Jesus Christ. Thank you, Lord Almighty God. In Jesus' mighty name we pray. Amen. May God bless you. Neema na kibali cha Bwana kikawe juu ya maisha yako. Niendelee kukuletea hili neno ambalo Mungu amenipatia la tumaini kubwa. Sikia, hili ni neno ambalo Mungu amenipatia. Watu wengi wamejiuliza maswali. Wengi wanajiuliza maswali, mbona mimi Mungu, jambo gani ambalo nililolifanya mpaka bwana yangu ambaye alikuwa tu ndiye sole breadwinner akafa akaondoka katika dunia. Sasa nimewachwa na watoto wanateseka. Labda huyu ni mama mjane anajiuliza hivyo. Mungu anaenda kujibu swali lako katika jina la Yesu Kristo. Labda naongea na mzee ambao siku ya leo unasikia tu machozi kwa sababu mke wako alikufa akakuachia watoto wadogo. Unasumbuka utafanya namna gani? Nataka nikuambie maswali mengi ambayo umejiuliza. Unajiuliza every time, what happened? Ni jambo gani ambalo lililotendeka? Jehova Mungu anaenda kutenda siku hii ya leo kwa sababu ya maisha yako. In the mighty name of Jesus Christ. Kuna mtu ambaye umenitazama, wewe umekaa katika magonjwa yamekusukuma sana, na every time unauliza swali, unauliza ya kwamba ni wapi, where did I miss my steps? Where did I miss my steps? Umekuwa ukijiuliza hili swali, ni wapi ambao mimi sikuenenda katika mwenendo mzuri? Kwa sababu sasa magonjwa yamekula pesa yako yote, yamekula maisha yako yote, umesumbuka katika maisha. Ninaongea na mtu ambaye unanitazama siku ya leo, na wewe umekaa na mtu kwa nyumba ambaye amegojeka magonjwa ya stroke, ambaye sasa amekaa wakati mrefu hainuki. Nimekuletea sasa neno ya kwamba Mungu hajamalizana na yule mtu. Mungu anaenda kufanya lisilo la kawaida katika jina la Yesu Kristo. Ninaongea na mtu ambao saa hii umenitazama na umekuwa ukijiuliza lile swali, Nilifanya nini mpaka bwana yangu akagonjeka depression? Sasa ako na depression for a long time. Umesumbuka katika maisha. Wengine umenitazama ni kwa sababu bwana yako aliweza kugonjeka ugonjwa wa lose memory, dementia, na unauliza ya kwamba je, ni jambo gani ambalo nililolifanya ama nifanye jambo gani sasa? Umejaribu madawa, umejaribu kila aina yote ya kitu, na unasikia ya kwamba sasa uko chini sana. Kuna mtu mmoja ambaye ameandikwa kwenye kile kitabu cha Luke chapter 7 and from verses 11. Neno la Bwana inasema ya kwamba mama mmoja ambaye alikuwa ni mjane na akawa na kijana mmoja wa pekee. Yule kijana akafa. Walikuwa wanaishi katika mji wa Nain. Luke chapter 7 and verses 11. Alafu neno la Bwana inasema siku ya mazishi ikafika. Watu wakakuja kuomboleza naye na kulia na yeye. Mama anajiuliza maswali, nilifanya nini? Bwana yangu akafa, akaniachia kijana tu wa pekee. Sasa naye kijana amekufa, nimeachwa nikiwa tu peke yangu. Wamebeba jeneza, watu wengi, halaiki ya watu. Naye Yesu akawa anatoka Kapernaumu anakuja katika mji wa Nain. Wakakutana katika gate, and the Bible says clearly, Yesu akamwangalia mama. Yesu alikuwa amefuatana na halaiki pia kubwa ya watu na pia wanafunzi wake. Akaangalia mama vile analia, na akajua maswali mengi mama ako nayo. Akamwambia mama, usilie. Kuna mtu ambaye nimenenewa siku ya leo nikwambie usilie. Because I can hear the voice of God telling me, encourage this young man. Usilie tena. Nasema hivi kwa sababu kuna mtu ulikuwa umeamua kujinyonga, kucommit suicide. Usijaribu lile jambo. God is encouraging you today. Na anasema usilie tena. Yule mama akaambiwa na Yesu, usilie. Don't cry. Usilie tena. Because the Bible says that Jesus Christ looked at the woman and he had compassion on her. Akawa na huruma juu yake, akijua maswali yako nayo. Bwana yake amekufa na pia kijana wake wa pekee amekufa, anaenda kumzika. Na Yesu akamwambia usilie. Akaguza jeneza mara moja, watu wakasimama. Akamuita yule kijana kumwambia, kijana amka. Na kijana mara moja akaamka, akaanza kuongea. Akamshika mkono akampatia mama yake. Mama akarudiwa na furaha. I'm saying this in the name of Jesus. And I prophesy over your life that the Lord is restoring joy again in your family, joy again in your life, happiness again in your life. In the name of Jesus. The Lord is restoring laughter again in your life. In the mighty name of Jesus Christ. Akamwambia mama usilie. Mama akapatiwa mtoto akafurahi. Furaha yake ikarejeshwa tena. Kicheko chake kikarejeshwa tena. Na kuna mtu ya leo furaha yako na kicheko kinarejeshwa mara tena. In the mighty name of Jesus. Naongea na mtu ambaye ulipoteza pesa nyingi katika maisha yako. The Lord Almighty God anarejesha furaha yako, anakuondolea huzuni, anakupanguza machozi katika jina la Yesu Kristo. Naomba uwezo wa Mungu ukawe juu ya maisha yako. Nataka sasa niombee wewe ambaye hujaokoka, sema nyuma yangu, Bwana Yesu, nimekuja mbele zako, nipanguze machozi, nisamehe dhambi na makosa, andika majina yangu kwenye kitabu cha uzima, maisha yangu yakapate mwelekeo mpya, laana zote huandamana na wenye dhambi zikavujike katika jina la Yesu. Mungu akakubariki, neema ya Bwana ikawe juu yako. Naombea watu wale wote ambao ni wagonjwa. Kuna mtu mmoja ambaye umekuwa na ugonjwa, na ule ni ugonjwa ambao ni sugu, umekufinya sana. Naomba Mungu tena akakupatie nguvu. Naomba akakupatie miaka mingi katika jina la Yesu Kristo. Katika jina la Yesu Kristo. Baba, katika jina la Yesu, ninaomba uwezo na nguvu zako juu ya mtazamaji. Naomba Bwana divine healing in the mighty name of Jesus. Ukamponye huyu mama katika jina la Yesu Kristo. Huyu msichana aliyeitwa tasa, Bwana ukafungue tumbo lake katika jina la Yesu Kristo. Ninaomba kwa sababu ya huyu mzee ambaye amesumbuka na magonjwa ya figo, katika jina la Yesu Kristo ukampe figo mpya in the mighty name of Jesus. Ninaomba Bwana kwa sababu ya huyu ambaye amesukumwa na stroke, naomba kuanzia leo viungo zake zikapate joto tena katika jina la Yesu Kristo. Ninakemea HIV and AIDS katika jina la Yesu Kristo. Ninakemea kansa, kansa ya kila aina iondoke kwa mifupa, iondoke kwa damu, iondoke kwa matiti, iondoke kwa ulimi katika jina la Yesu Kristo. Ninakemea hypertension in the mighty name of Jesus. High blood pressure and low blood pressure In the mighty name of Jesus. Mungu akakuponye katika jina la Yesu. Ninakemea mauvimbe ya kila aina yakayeyuke kama mishumaa katika jina la Yesu Kristo. Uwezo wa Mungu ukawe juu ya maisha yako. Neema ya Mungu ikawe juu ya maisha yako. Homa za kila aina, pneumonia ikaondoke kwa mapavu, TB ikaondoke kwa mapavu katika jina la Yesu. COVID-19 ikaondoke kwa mapavu, asma ikaondoke, magonjwa ya moyo ninaikemea. Nakemea ule ugonjwa umeshika ini lako in the mighty name of Jesus Christ. Na kuanzia siku ya leo nakemea fibroid, vinonda za kila aina mpaka vinonda za tumbo, ulcers, naomba zikauke katika jina la Yesu Kristo. Wewe umevimba miguu yako, naomba leo Mungu akakuponye katika jina la Yesu Kristo. Every spirit of depression iondoke katika jina la Yesu. Kila aina yote ya allergy katika jina la Yesu, Mungu akaiponye kuanzia siku ya leo. Na ninaomba Mungu, uwezo wa Mungu ukawe juu yako. Mwili wako ni hekalu la Roho Mtakatifu. Mwili wako ni hekalu la Roho Mtakatifu. Mwili wako ni hekalu la Roho Mtakatifu. Mungu akakuponye, Mungu akakuponye katika jina la Yesu Kristo. Asante Mfalme, kwa sababu wale waliovunjika mifupa Bwana inashikana tena. In Jesus mighty name. Roho ya kifafa inaondoka katika jina la Yesu Kristo. Ninakemea katika jina la Yesu Kristo ule ugonjwa ambao umeshika uti wa mgongo in the mighty name of Jesus Christ. Na ninaomba Mungu wa Israeli Bwana kamponye huyu mama in the mighty name of Jesus. Utukuzwe Bwana. Magonjwa yote siku ya taja, naomba Mungu kaponye watu wako katika jina la Yesu Kristo. Utukuzwe Bwana na uheshimiwe daima katika jina la Yesu. Tumeomba na kuamini. May God bless you. Neema ya Bwana ikawe juu yako. Kibali cha Bwana sasa, inuka sasa, uko na nguvu. Wewe umelaza mtoto hospitalini kwa wakati mrefu, Mungu amemponya. Uwezo wa Mungu uko juu ya kila mmoja. I can see people getting healed in the mighty name of Jesus Christ. Mungu akawafanikishe. Neema ya Bwana ikawe juu ya maisha yenu. Kibali cha Bwana kikawe juu ya maisha yenu. In Jesus mighty name. Amen. May God bless you. Kama uko katika maeneo haya ambayo ni maeneo ya Kiambu, sisi tuko katika mji wa Kiambu, Kiambu Town. Lipa gharama ya kutoka mbali. Utakuwa wakati mwingine unakuja unawekewa mkono hapa kanisani. Mungu akakufanikishe. Tuko katika Kiambu Town. Kiambu Town ukifika, unatafuta posta, right opposite posta, behind KK Towers in a mega tent. Nashukua nafasi ya kukukaribisha CFF Kiambu. Mungu akaweze kukubariki. Naombea wale wote wanaojitolea sadaka zao, Mungu akawafanikishe. Bora usiseme sadaka zako ni nyingi ama ni kidogo. Omba ikubalike mbele za Bwana. Baba, katika jina la Yesu Kristo, natakasa sadaka za watu wako. Naomba Bwana ukawafanikishe wanapojitolea fungu lao la kumi. Bwana ukafufue yale mambo ambayo yamekufa. Wengine ukawajibu maswali ya kila aina, wengine ukawapatie suluhisho la maisha katika jina la Yesu Kristo. Naombea wafanyi biashara, naombea wakulima wa kila aina katika jina la Yesu Kristo. Naombea career people, professionals in the mighty name of Jesus, wanapojitolea sadaka zao, naomba ya kwamba Mungu kawafanikishe katika jina la Yesu Kristo. Tumeomba na kuamini. Kuna namba nimekuwekea mahali pale za M-Pesa number and till number. Nitakuombea kwa majina yako. Mungu akubariki. Jitolee sadaka zako. May God bless you. May God bless you. Mara tena mimi nimekuwa pamoja nawe ni Bishop Michael Wanderi kutoka kanisa la Christian Foundation Fellowship hapa mjini Kiambu, nikisema ya kwamba Mungu akakuongoze, Mungu akakutagulie, wema na fadhili za Bwana zikawe juu ya maisha yako. Shalom, shalom.
Kwa neno la neema tunapona, twainuliwa. Kwa neno la neema tutamwona Mwokozi Yesu.